والمرسلين. ثم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمد عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا عليك توكلنا وعليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر المؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wazee wangu, baba zangu, walimu wangu mliopo hapa, leo na furaha kubwa sana kupewa heshima hii ambayo nimepewa, lakini kwa bahati mbaya sana sidhani kama nilikuwa nastahili kupewa heshima hii ya mimi kuwa mgeni wa heshima au mgeni rasmi katika hadhara hii, kwa sababu daraja yangu ni ndogo sana. Mwenyezi Mungu tu ametuambia shekhe hapa, alisema wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, kwamba Mwenyezi Mungu anamruzuku mwanadamu mambo kadha wa kadha bila hisabu yoyote. Basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniruzuku mimi kuwa mbunge wa jimbo hili, lakini katika daraja ya ushehe sipo, labda nipo kule katika daraja nzuri sana ya maamuma, kwa sababu sisi ni wale ambao madai tuko tu watu wa kawaida sana. Lakini kaka yangu Sheikh Mselem kila wakati anasema tu shekhe, shekhe, shekhe. Hapana, shekhe alisema hapa na yeye vile vile sio shekhe, yuko tayari tu awe katika wale waliokuwa mstari wa nyuma zaidi katika kuweza kuokota viatu vya wale vijana. Ndugu zangu Waislamu, mimi nilikuwa sina mengi sana ya kuyazungumza katika hadhara hii, kwa sababu daraja ya hadhara hii ni daraja kubwa sana. Wanapaswa wasimame watu wenye elimu waweze kutupa chakula cha roho, ili waweze kutupa mawaidha ambayo kwa namna moja ama nyingine yanakuwa ni mafunzo mazuri upande wetu. Lakini kwa nafasi niliyonayo na mimi nimeombwa nizungumze, basi nitazungumza ile ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia, lakini sana nitazungumza hususan katika masuala yetu mazima ya mambo ya kimaendeleo. Lakini kabla sijagusa mambo hayo, naomba niguse pale ambapo shekhe aliyokuwa amenitangulia wakati anatupa waadhi. Kuna maneno mazito sana alikuwa ameyazungumza, lakini na mimi Sheikh Mselem huwa nikikaa katika hadhara za namna hii, katika vitu ambavyo na viheshimu vikubwa sana na vitu ambavyo siku zote huwa navikumbuka, nakumbuka kisa cha bwana mmoja katika Qur'ani pale anaitwa Luqman Thauri. Yeye alizaa mtoto baadaye akaenda kuwa mfalme kwenye Bani Israeli. Sheikh Mselem mwalimu zetu mimi najua mengi haya. Aliwahi kumuhusia mwanawe mambo mengi sana, lakini mimi huwa nalikumbuka jambo moja la msingi sana. Aliwahi kumwambia mwanawe, idha kunta fi majalisi nnas basi fahfadh lisanaka, unapokuwa katika mkusanyiko wa watu kama hivi, hifadhi sana ulimi wako, kwa sababu ulimi huu huwa unakuwa unaletaga shida sana wakati mwingine. Unaweza ukasimama mbele ya mashehe zako ukakizungumza kitu ukakifikiri hicho ulichokizungumza kiko sawasawa, kumbe hakiko sawa. Shida kubwa ni nini? Ni hizi ndimi zetu. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kukutana na maswahaba zake, akapita bwana mmoja akatoa salamu. Alipotoa salamu, wakati walisikia Mtume Muhammad akamwambia yule mtu ajihifadhi huku akiwa anaashiria katika ulimi. Mmoja wa maswahaba zake akamuuliza, ya Rasulullah, limadha, imekuwaje tena huyo anapita anatoa salamu alafu Hifadhi tena unaashiria ulimi wake. Akawauliza, mnataka kujua? Sema naam. Mtume akawajibu akaambia, yakubu kathiru minan nas bisababihi sana, kwamba wataangamia watu wengi sana kwenda motoni. Sababu kubwa ni hizi ndimi zetu, kwa sababu wakati mwingine tunazungumza kile ambacho kistahili kuzungumzwa, wakati mwingine tunazungumza kile ambacho kwa namna moja ama nyingine tunajua kabisa kwamba labda tunapotosha au tunahisi kwamba tunafahamu, kumbe hatufahamu. Sasa mimi naomba sana Mwenyezi Mungu, ndio maana nilitanguliza dua kwa kusema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sheikh Mselem, mimi ni mwanasiasa na sisi wanasiasa tuna matatizo sana, tuna athari sana. Shekhe wakati amenyanyuka akiwa na waidhi hapa, kuna mambo ambayo alikuwa ameyagusa, na katika mambo aliyokuwa ameyagusa aligusa kisa kimoja kizuri sana cha bwana mmoja ambaye alikuwa ameuliza swali, na swali lenyewe lilikuwa maswali ya utata utata, lakini maswali yale baadaye yakaja yakapatikanika majibu, lakini majibu yalikuwa yamepatikana kwa hikma iliyokuwa ya juu sana. Ukiwa katika hali ya kawaida huwezi ukayajibu yale maswali, na wakati mwingine ukiwa umeulizwa maswali ya namna ile kwamba Mungu anaishia wapi, kazi yake Mungu ni ipi, wewe kawaida tu utasema huyu bwana anakufuru. Anakwenda kuniuliza Mungu anaanzia wapi, anaishia wapi, kazi ya Mungu ni kitu gani, huyu anakufuru. Kumbe maskini hilo wala sio jibu. Cha msingi tu ni kwamba hapa ni pakuzingatia sana, na mimi nazungumza hiki tu nimekimega kutoka kwa shekhe, kwa sababu nilikuwa sina cha kuzungumza. Mimi ni maamuma, nipo tu hapa, mzee wangu amenisimamisha, na sisi ni wanasiasa. Hichi alichokuwa amekizungumza ndio kilichonifanya mimi vile vile niweze kuzungumza jambo. Ndugu zangu Waislamu, vijana wangu na mashehe wetu ambao wanasomeshea watoto wetu, mawasiliano ya kwanza kabisa yaliyokuwa yameweza kufanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni swala zima la mambo ya elimu. Mtume alipofatwa na Sayyidina Jibril alibana wakaambiwa, ikra ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq ikra wa rabbuka al-akram. Sio tu tafsiri nzima ya sura hii, lakini cha msingi ibra kubwa iliyopo nyuma. Kwa nini mawasiliano ya kwanza yalikuwa ni swala zima la elimu? Kwa mtume alikuwa hajui kusoma wala kuandika, lakini alikuwa amebanwa na kuambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Haya ninazungumza na dondoo kidogo tu kwa hichi alichokuwa amekisema shekhe, kwamba maswali yaliyokuwa yameulizwa, ukiwa elimu yako ya mgogoro mgogoro, kinachotokea utakwenda kusema kwamba huyu bwana anakufuru, anauliza tena maswali mazito mazito haya, kazi ya Mungu kitu gani? Mungu anaanzia wapi, anaishia wapi? Hapana, huyu anakufuru. Kumbe sio hivyo. Cha msingi sisi Waislamu, mashehe wetu, tujitahidi kuwasomesha watoto wetu. Tutakapoweza kuwasomesha watoto wetu, hapo ndipo watakapokuwa tumewapa chakula cha roho, hapo ndipo watakapokuwa wanaweza kuijua dini yao, na hapo ndipo watakapokuwa wana uwezo mkubwa zaidi wa kuchanganua mambo na kuyafahamu, kama vile shekhe alivyokuwa ametumia ibra kubwa iliyokuwa imetumika katika kuyajibu yale maswali. Kama elimu ingekuwa mgogoro mgogoro, hata yale maswali yasingeweza kujibiwa vile yalivyokuwa yamejibiwa kwa hikma. Kwa hiyo hakuna kitu cha msingi kama swala zima la elimu. Na katika swala zima la elimu, Sheikh Mselemu mtatuambia, mimi sijui, maanake sisi maamuma kuna vitabu vinasema, sijui kitabu gani, nafikiri kuna kitabu kinaitwa Riyadh al-Badia, nakumbuka hicho kitabu, wanasema yani man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman basi sahala Allahu bihi, yani yule mwenye kupita njia ambayo imeshikamana na swala zima la mambo ya elimu, Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi mtu huyo njia moja kwa moja mpaka peponi. Sasa kama hivyo ilivyo, basi sisi ni lazima tuweze kuitafuta elimu, tuweze kusoma, tuweze kuijua dini yetu. Tukifanya hivyo, tafsiri yake ni nini? Haya maisha duniani tunaokuwa tunaishi tutaweza kuyajua kwa mapana na marefu, kwa sababu leo ukitafuta swala zima la hisabati ziko ndani ya Qur'ani, ukitafuta historia iko ndani ya Qur'ani, ukitafuta sayansi nzuri ndio iko ndani ya Qur'ani. Tunaambiwa jinsi mwanadamu alivyokuwa ameumbwa, hakuna sayansi iliyokuwa kubwa kama ile. Vyote hivyo vinapatikana ndani ya Qur'ani. Lakini kinyume na hapo, mtu akikuuliza maswali kama haya aliyokuwa ameyasema shekhe wetu hapa, kubwa zaidi utaishia kusema tu bwana, huyu anakufuru, huyu anakufuru, kumbe maskini swala sio kukufuru. Swala ni kwamba ni lazima tuwasomeshe watoto wetu, ili sasa kwa namna moja ama nyingine watoto hawa tuweze kuwasaidia.
Wanakuwa na shekhe ametuambia tunapopiga dufu hizi maana yake ni nini? Hizi ni moja katika vile vitu vya saba ambavyo vimekuja kuweza kuleta burudani, lakini kubwa zaidi kuna maudhui mapana sana ndani yake. Tunapokuwa tumekaa na watoto wetu, mashehe wetu, mtaanza kuwasomesha watoto, mnawapa chakula cha roho ambacho kinaweza kwenda kuwasaidia. Kuna shekhe mmoja, kuna siku niliwahi kumsikia Shekhe Msele, mimi sikusoma, huwa nasikia sikia tu mashehe hao wanayosema. Kuna shekhe mmoja aliwahi kusema siku moja wakati anadarsisha, na mimi wanapenda nikikaa karibu na mashehe wakiwa wanadarsisha huwa wanawasikiliza. Wanasema rakaa moja ya mtu ambaye aliyokuwa amesoma na anajua kile anachokifanya, basi ni bora kuliko rakaa moja za yule ambaye hajui sunna kitu gani, hajui faradhi kitu gani katika swala zake. Lakini si hivyo tu, ukienda mbali zaidi kule katika vitabu, nafikiri kuna kitabu kimoja cha kawaida sana, Mheshimiwa Diwani, kitabu nafikiri cha babu kile, wanasema kwamba ukiwa tu katika swala hizi za kawaida, katika kuweza kuchanganua mambo, kujua kwamba hapa nipo katika fardhi, hapa nipo katika sunna, ukiwa katika swala zako hizo hizo za fardhi ambazo unakuwa unaziswali, katika moja nguzo ya msingi sana katika swala ni kuweza kuisoma Suratul Fatiha. Sasa mashehe wanatuambia ikitokea ukasema walau abala dadawaja bintwaini, yani kama ilikuwa ukaitamka ikaondoe ukasema wadhalina balada wadhalina, wanasema la mtasui kiraa, kile kiraa chako kinakuwa kisui. Sasa kama kiraa kisui, na hii Suratul Fatiha ni nguzo muhimu sana katika kuisimamisha swala, swala yako itakuwaje? Wallahu aalam, nyinyi mashehe mtatuambia. Kwa hiyo shehe wangu mawaidha aliyokuwa ameyatoa ndio amenisababisha mimi kuyazungumza haya, lakini kwa sababu nizungumze chochote au kutoa haya yoyote ile au hadithi yoyote, kwa sababu uwezo huo mimi sina, lakini shekhe tu mwenye wetu hapa naye aliamua akasema kwamba mgeni rasmi awe mheshimiwa mbunge. Tena ametumia neno mheshimiwa mbunge, neno ambalo mimi sipendi kabisa la kuitwa mheshimiwa, lakini kutokana na taratibu za kidunia hizi basi hakuna jinsi. Shekhe wangu mimi nashukuru nimekuja katika hadhara hii, na nilikuwa sikupanga mawaidha yoyote ya kuzungumza zaidi ya kuja kuwasalimia tu Waislamu wenzangu na kukaa chini, lakini shekhe wangu huyu ndio alioninyanyua baada ya kuzungumzia kisa kizuri ambacho kisa hicho kwa namna moja ama nyingine, elimu yenyewe kama ni mgogoro, wewe utaishia kusema tu kwamba huyu anakufuru, huyu anakufuru, sio kukufuru. Ndio makafiri walivyokuwa wanafanya kipindi hiko cha nyuma, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaulingania Uislamu. Maswali ya hapo kwa hapo unaulizwa, maswali makali unapewa ili kuweza kuangalia imani yako iko vipi. Sasa vitu hivi lazima tuweze kuvinasabisha kwa watoto wetu, hasa mashehe wetu ambao wanasomeshea watoto wetu hao. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kusema haya machache, naomba sasa nirudi katika mambo yetu haya ya kawaida. Mimi nilikuwa nawaomba sana wazee wangu kitu kimoja cha msingi sana, waumini wenzangu, hasa wakazi wa hapa Kiasi katika kata nzima hii ya Msala. Ushirikiano ni kitu cha msingi sana. Ili tuweze kufanikiwa, lazima tuweze kushirikiana sisi kwa umoja wetu wote. Tukifanya hivyo, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tutaweza kuyapiga maendeleo kwa kiasi kikubwa sana. Na mimi nikiwa kama mwakilishi wenu, nilikuwa nawaomba sana waumini wenzangu, wananchi wenzangu, mtupe ushirikiano, mimi pamoja na mheshimiwa diwani wa kata hii, ili tuweze kushirikiana kuleta maendeleo. Tusipofanya hivyo, tafsiri yake ni nini? Hatutoweza kupiga hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Shehe wangu huyu amenigusa sana alipokuwa amegusa swala zima la elimu, na mimi nataka niseme tu katika hadhara hii, tuna vijana wetu ambao wanaishi hapa Kiasi. Tunajua katika kata yetu ya Msala hii sisi hatuna shule ya sekondari, lakini najua mnajitolea hivi sasa, mimi pamoja na mheshimiwa diwani na nyinyi wananchi kwa umoja wake, katika kuweza kuhakikisha kwamba tunaijenga shule ya Msala, shule ya sekondari katika kata yetu ya Msala. Tunayafanya haya kwa sababu ya vijana wetu hawa, na hii elimu inayozungumziwa, tusizungumze tu swala zima la secular education. Amezungumza shekhe hapa, ndio maana nikasema mimi nilikuwa sipaswi kuzungumza chochote kwa sababu nilikuwa napaswa nije hapa nisalimie alafu nikae chini, lakini sio tu secular education, mpaka hii elimu yetu ya kidini ni lazima tuisome vile inavyopaswa, kwa sababu humu ndani ya secular education shekhe wetu kama angekuwa hakupita na kufanya kusoma kwa makini zaidi, basi asingeweza kumwambia yule Mturuki kwa Kiingereza Nini maana ya bismillahir rahmanir rahim? Kwa Kiingereza kuizungumza hiyo, kumfahamisha yule shekhe asingeweza. Hii iko ndani ya secular education. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana tuweze kushirikiana ili sasa tuweze kuhakikisha tunakwenda kujenga shule yetu ya sekondari. Lakini si hivyo tu, nilikuwa nazungumza pale jioni, nilisema waumini wenzangu, Waislamu wenzangu, kwamba wakazi waliopo hapa kiasi ni wengi kweli kweli. Basi na sisi tujitolee tuanze kufanya sherehe kama tulivyofanya katika jengo letu lile pale, ili sasa tuweze kuona Mungu akipenda na sisi vile vile tuweze kuwa na shule ya sekondari ya pili katika upande huo wa pili. Nimetoka zangu Msala, nimesafiri umbali mrefu sana kufika huku nilipokuwa nimefika. Ukiangalia katika hali ya kawaida, mtoto mdogo ambaye anapaswa aende sekondari akitoka hapa aende huku mpaka afike kule ameshachoka. Na akishachoka maana yake ni kwamba mwalimu hawezi akamuingizia kitu chochote kichwani kikaweza kukaa. Hii ni tofauti na yule ambaye anatoka hapa anakwenda zake darasani, anarudi nyumbani, anakuja kupata chochote kitu. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nilikuwa nawasisitiza sana katika jambo hili tuweze kushirikiana ili tuweze kuleta maendeleo wote kwa pamoja. Na Sheikh Mselem, naomba nirudie hii mara moja. Mimi sio shehe, mimi ni mwakilishi wa wananchi. Tena ikikupendeza wala usijali, na naomba unisamehe katika kauli hii. Yaani sisi ni wale wa kawaida wale, tunataka kusema mafurafura ndio sisi tupo tu kule, ili mambo tu hadi yaende. Lakini kwa sababu kama alivyosema shehe wangu pale, wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, basi ndio hivyo Mwenyezi Mungu ameturuzuku mimi na mdogo wangu amekuwa diwani na mimi nimekuwa mbunge. Lakini la pili ambalo nilikuwa nataka kuisema, niliwahi kuwasikia mashehe wanasema siku moja, unajua sisi mafurafura tusiojua chochote tuna shida sana. Ukishawasikia mashehe siku zote, basi na wao wanapenda tu kupikopi yale mambo. Shehe mmoja siku moja niliwahi kumsikia akitoa hadithi, anasema man bana fi baiti llahi basi bana Allahu fi baiti al-akhirah, yule mwenye kuijenga nyumba ya Mwenyezi Mungu na yeye vile vile atakwenda kujengewa nyumba na Mwenyezi Mungu kwa kesho akhera. Shehe wangu aliwahi kunikabili, aliniandikia barua akaniambia jambo la msikiti wetu, na mimi napenda vile vile hivi thawabu. Niseme tu swala letu lile la kuweza kupiga rangi kwenye msikiti na vile vitu vingine vyote, basi kwa uwezo wake Allah hicho alichokuwa ameturuzuku shekhe, nataka nikuhakikishie tutapiga rangi na vingine tutavifanya. Lakini si hilo tu, jambo lingine la msingi zaidi nimezungumza pale, naomba nikwambie katika hadhara hii, tuna jengo letu liko pale ambalo na sisi vile vile tunajua mama zetu hawa wana umuhimu mkubwa sana katika kuweza kututunza. Jengo lile nilisema nitachangia mimi shilingi milioni 2, nitawasiliana na mheshimiwa diwani nitazikabidhi, ili angalau tuunge mkono hizi jitihada ambazo zinafanywa na nyinyi wananchi. Tukifanya hivyo, tafsiri yake ni nini? Ule mwingiliano wetu utakuwa ni wa ubora zaidi, na hapa ndipo tafsiri ile ya ushirikiano itakapokuwa inaweza kufanya nini, itakapokuwa inaweza kupatikana kiurahisi zaidi. Baba zangu na mama zangu, mimi niseme tu nimefarijika sana kuhudhuria katika hadhara hii kuwa mmoja wa washiriki, lakini sio mgeni rasmi. Ni ule tu ambaye imetokea kwamba imetokea ajali, na shekhe amesema hapa, naikumbuka sana haya hii, wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab. Ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ameshaturuzuku, basi na mimi nimefarijika kuja hapa vile vile. Lakini kutokana na heshima ya hadhara hii na kutokana na heshima ya mashehe wetu ambao wametufundisha, mimi niseme tu hadhara hii shehe, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tutakapokuwa na uhai mwakani, basi gharama zote za hadhara hii naomba mnikabidhi mimi, ili tuweze kuifanya hadhara hii. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume jamani, swala ala Nabii, swala ala Twaha, swala ala Muhammad. Hadhara hii mwakani panapo uhai, Mwenyezi Mungu akatujalia pumzi zake hizi, kwa sababu sisi wote ametoka kutuambia shekhe huyo amefilisi katika mambo mengi. Katika yote alikuwa anazungumza yeye Sheikh Mselem, kuna baadhi ya mambo alikuwa anayagusagusa. Sheikh Mselem alikuwa anasema sisi tunalinda kitu gani? Sayansi iliyokuwa imetumika katika kuweza kututengeneza sisi haina kitu chochote kile, ukiambiwa unaweza ukashangaa, lakini ndio uhalisia uliopo. Dakika 5, dakika 2, sisi ndio tumetengenezwa hivi, na wakati wote sisi tunarudi kwake. Waarabu wanasema sisi ni almayitul hai, ni maiti ambazo zinatembea. Leo niko hapa nimezungumza, nikitoka hapa nikienda kupumzika na kusudia kuondoka kurudi Kibiti na kwenda zangu Salale, unaweza ukasikia tu kwamba bana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo sisi wote ni almayitul hai, kwa hiyo hatuna budi kuiandaa katika safari hii.
Kwa hiyo mimi niseme tu, naomba mniombee dua mtoto wenu, kijana wenu, mwakilishi wenu, ili Mwenyezi Mungu aweze kunipa nguvu, ili sasa kwa namna moja ama nyingine, Shekhe, muda ukifika, na mimi nitaendelea kukuombea dua wewe uendelee kuwa hai, ili sasa kwa namna moja ama nyingine utakapofika muda, wala usisite, nipigie simu niambie Mpembenwe, ile hadhara yetu sasa imekaribia. Kwa hiyo kama kulikuwa na chakula, kama kulikuwa kuna ng'ombe, sio kama kulikuwa kuna nini, kwa uwezo wake Allah na imani yangu kwamba Mwenyezi Mungu atanisaidia. Wa hadha, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.